The playlist.
Speaking of kushare kazi za watu, za wasanii wenzio, umekuwa sana unashare kazi za WCB. Umekuwa unashare sana birthday zao, Baba Dangote, nani, yani wengi wa timu ya WCB.
Yeah.
Ni kwamba ulikuwa una wish pia kuwa signed chini ya WCB, na mmoja kati ya memba mwenzio ambao mlishakuwepo nao Yamoto Band yuko pale, na ushawahi kumchana kuhusiana na huo mchongo, labda wa kutamani kuwa chini ya lebo ile?
Binadamu. Unajua hapo awali, unajua kuna mtu ambaye hapendi kuwa sehemu ambayo nzuri. Hakuna mtu ambaye hapendi kukaa sehemu ambayo unaona kabisa ina mafanikio sehemu. Wakati nilipokuwa sina management, nilitamani kuwa WCB kweli, kwa sababu nilikuwa natamani niwe sehemu ya management na mimi mziki wangu usogee vile ambavyo unavyotaka, kwa sababu hakuna tajiri anayefanikiwa akiwa mwenyewe, lazima mshirikiane na ndipo uweze kupata mafanikio ya hali ya juu.
Yeah.
Kwa hiyo hicho kitu nilichokuwa nakitamani kwa muda mrefu, lakini sasa baada ya harakati mbili tatu nikasema kwa nini sasa huenda bado hawajafikiria kwa uwezo ambao nilikuwa nao, bado hawajaamua, yani ni wa kwao au ni chini yao, kutokana labda kuna vitu ambavyo labda viendani.
Yeah.
Nikaona si mbaya, acha nifanye mambo mengine. Ndio maana kanajiongoza mwenyewe, vitu vingi kana vifanye mwenyewe, kwa sababu niliamini kuwa naweza. Kama niliweza kupitishwa na uongozi wa mara ya kwanza kwamba bwana unatakiwa ufanye hivi, fanya hivi hivi, upita hapa, na kile ni kitu ambacho pia huwezi jua, kwa sababu huenda ndio ilikuwa ndo tunafunzwa vile kwamba bwana, hata siku ukisimama peke yako unatakiwa ufanye hiki na hiki. Hicho ndo ambacho kiliweza kunisaidia, na nisikuweza kukaa kabisa, ni kutulia kusema la, mimi nishindwe, nimekosa management nisifanye hizi kazi.
Oh yeah.
Hapana, kitu kama siwahi yani sikuwahi kufikiria hicho kitu. Na kupost vitu vyao, sijui mambo ya birthday sijui ya nini, unajua kumpost sijui mama Kidangote, unajua mara ya kwanza ninachokumbuka mimi nathamini kitu cha mtu alicho nacho.
Oh yeah.
Yaani nathamini hivyo kwa sababu Mama Dangote mara ya mwisho nakumbuka wakati tuko Yamoto yeye alituletea vitenge. Yeye ndo mtu kwanza mara ya kwanza mwanae alisema hawa wavae sare, yani wavae sare, yani tayari yani wasivae kila mtu kimpango wake, wavae sare. Mama yake akatoaga vitenge akasema bwana Yamoto nawasaidia vitenge hivi. Bado ile thamani yangu, ile thamani ambayo alifanya kipindi kile cha nyuma, ingawaje labda amesahau, lakini mimi siwezi kusahau kwa sababu najua nini ambacho ninachokifanya.
I like that.
Nasafiri, bado tunategemea vitu vingi kutoka kwao, bado tunategemea pindi ambapo wanapokosea wao pia wakushauri, bwana bro, pale ulikosea hivi, bado tunahitajiana sana.
I like that.
Sisi binadamu unajua hujui lini utakufa, bado tunasaidiana na vitu vingi, tunahitajiana.
I like that. So powerful. Yeah.
Yeah.
Sawa, na katika kusema kwamba ulikuwa unatamani kuwepo WCB, kuna namna ambavyo labda mlishawahi kuongea?
Ya, tulishawahi kuongea na kitu cha mwisho nakumbuka alichokisema, akasema sawa. Nakumbuka na simu ya mwisho aliniambia, alisema Bella usichoke na wala usije ukaona labda kitu unachokifanya labda kama hakina msingi wala watu wakioni. Watu wanakiona na watu wanathamini sana kitu tulicho nacho, lakini tutajua jinsi gani ya kuweza kukusupport kutokana na tukisema leo tukuchukue, tukisema sawa tukuchukue Enoki sawa, simama hapa. Mwisho siku hatuwezi jua, wengine labda wanaweza kusema labda Diamond ndo sababu ya Yamoto kuvunjika. Wengine watasema labda mkubwa labda kuna kitu alikifanya mradi Enoki na Mbosso wachukuliwe, wale wengine waanze kuparanganyika, kila mtu andike mpango wake. Kwa hiyo sasa walichosema kwamba kuna sababu itakayofanya Enoki tumsupport. Yaani support hiyo tutajua nini, yani tufanye njia gani ili mradi hiyo support tuweze kuipata. Uzuri wamefungua vyombo station zao za vyombo vyao vya habari, na uzuri wana support kazi zao. Huenda kile ndo ambacho labda wao walikuwa wanategemea kwamba siku zote kwamba ipo siku tutafanya, lakini tutumie njia nyingine ya kumsupport Enoki. Isionekana kwamba Enoki tupo naye labda hivi na hivi na hivi, ili kuonekana labda sisi ndio wagombanishi wa ile wa kile chanzo chao walichokianza mara ya kwanza hivyo.
Ya kizazi
Okay.
Yeah.
sana.
Machi 20, Mbosso alikuwa ameposti cover ya ngoma yako ambayo ilikuwa inatoka.
Ndio.
So baada ya caption kuhusiana na ngoma yako, baadaye kuna maelezo ambayo alitoa, anasema bro, mimi nitaendelea kukusupport hadi pumzi yangu ya mwisho.
Yeah.
Mungu azidi kukupa nguvu ya kuendelea kufanya kazi kwa juhudi, naamini watakubali tu taratibu.
Kabisa.
Kuna vitu sometimes vilikuwa haviendi sawa kwa upande wako kipindi ambacho tayari kila mmoja ameanza kufanya kazi peke yake, na Mbosso ndo alikuwa mtu pekee ambaye ulikuwa unaweza kushare naye feelings ambazo ulikuwa nazo, na ndio maana caption kama hii inakuja kutoka kwake.
Yep. Yep. Unajua hatua ya kwanza, yani Mbosso ni kijana ambaye nilitokea kumpenda sana wakati kwenye Yamoto. Labda niseme tu ni uongo zambi, hata yeye mwenyewe anajua. Yaani ni mdogo wangu ambaye nampenda sana. Yaani ifika kipindi mpaka hata kwenye hata home kwetu. Ingawa wote walimshakuja home kwetu, alionaga before hata marehemu mamangu hajafariki hivyo. Nilimwambiaga bibi mkubwa wangu, nikamwambia da, nampenda sana Mbosso. Yaani huyu mama fanya kuwa mwanao after mimi. Yaani kutoka mimi ukiachana mdogo wangu tu Mubela hadi baada mimi, yeye mwanao akamwambia sawa. So Mbosso kusupport vitu vyangu Yani kwake ni yani ina play part kubwa sana kwa sababu tumesaidiana na vitu vingi. Unajua baada ya ile group letu kila mtu kuanza biashara zake kusainiwa na uongozi wake, mimi na yule jamaa tulikuwa tumetulia hivi.
Mm.
Yani sisi ndo tulikuwa tuna watu wa kuweza kutusaidia. Kwa kabili vitu vingi mimi nikifanya kitu mimi namsupport. Yeye akifanya kitu na support. Ikafika kipindi sasa kwamba bwana bro, wewe pita kushoto pita kulia, baadaye tukuje kukutana kama mkanda. Sawa. Ndio hivyo sasa kila mtu alianza harakati zake.
Eh.
So mimi vitu vyangu havikuweza kipindi kile ukiweza kusurvive sana kutokana sasa yeye baadaye aliweza kupata uongozi na kuwa nao.
Mhm.
So mimi sasa nikabaki mimi nikamwambia, mzee vipi ushapata bembea ambayo inaweza kupeperusha. Sasa mimi vipi?
Mm.
Bro, sasa ngoja tuangalie jinsi gani ya kufanya.
Eh.
Tutasaidiana mbele, basi haina shida. So mimi nikawa mwenyewe sasa. Mwenyewe sana mimi ndio na harakati zangu hiyo bado lakini kanategemea uwepo wao sana. Isipokuwa ni mtu ambaye hata alipokuwa ofisini kwao mara nyingi ni mtu ambaye alikuwa anapiga sana zile za chini kwamba bro, kwa nini Bella tunamwacha?
Mm.
Yaani hizo nyingi sana.
Mm.
Tusimwache huyu jamaa.
Mm.
Tusimwache, mimi nimetoka naye mbali huyu.
Mm.
Bro, wote walivyoondoka alibaki huyu tu hivyo, lakini zile zilikuwa nyingi sana chini chini. Nikamwambia bro, sikiliza. Ujue unapopiga fataki hizo mwisho siku unaweza ukaua meli.
Mm.
Tulia. Acha na mimi niingie mwenyewe kwanza nijue mimi mwenyewe uwezo wangu wapi ambao unafikia. Siwezi kushindwa vitu kama hivi. Muziki ni ule ule ubadiliki.
Mm.
Isipokuwa wewe ulikuwa unaelewana na nani? Kama ulikuwa na nidhamu, ulionyesha watu nidhamu kipindi chote, haushindi kukusupport bro. Piga huko, mimi napiga huko. Kwa hiyo wakati yuko pale mimi kanapiga mwenyewe dili zangu. Na uzuri mpaka uongozi uliokuwa nao ukaja kaona kitu ambacho ninachokifanya kutokana na juhudi na bidii nilizozionyesha.
Oh yeah.
Lakini bila mimi kuonyesha hizo juhudi, bro, hata wewe bro tamu ungeniita mimi.
Tiza.
Usingeniita. Wala usingekuwa na story. Usingekuwa na story. Nitamoji nini Bella hana kitu. Story hana, nitamongelea nini? Lakini uzuri. Ai bana, basi tu hivyo. Sawa, ikawa hivyo.
Oh yeah. Kwa hiyo misha bado zinaendelea.
Mimi zinaendelea.
Mimi natamani sana kujua hii jina la Sabufa la Yamoto Band.
Sabufa ka yeah.
Kwanza lilitokaga wapi mpaka imekuja hii sasa hivi Enock Debez? Ni kwamba imetoka kwenye ile idea ya Sabufa la Yamoto.
Watu wanaita sabufa. Hilo mpenye. Hilo tuzungumzie hiyo bana. Labda kutokana na bass ambayo nilikuwa naitumia. Na
Yes.
Eh.
unajua awali nilikuwa simbi bass kabisa, yani nilikuwa simbi bass. Mimi nilikuwa naimba sauti soft sana.
Mm.
Lakini bass imekuja kutokana na ile baada ya ile group tu kuandaliwa. Yaani baada sisi wenyewe tu kuliandaa ile group. Unajua group tuliweza ku-create wenyewe. Kwa ngoma ya kwanza ya moto ndio ilimfanya Enoki kuimba bass. Baada ya hapo mimi nikawa muimba bass tu. Na uwezo ukaniimbisha sauti nyingine siwezi. Lakini sasa hivi niko mwenyewe najikuta naweza kuimba sauti yoyote.
Na okay.
Huenda sabufa ilitokea huko kwenye hiyo bass ambayo nilikuwa naifanya.
Na ndio maana I mean ile kutoka kwenye ile Sabufa la Yamoto ndio imekuja na hii sasa hivi Enock Debez.
Na hiyo dibezi mara mwisho alinitaga Slay.
Wow.
Nikaona sawa, haiwezi kubadilika kwa hivi. Ingawaje hapa katikati kuna brother zangu fulani hapa katikati.
Mm.
Akiwemo Chege, akiwemo Dunga, akiwemo kuna Zero. So wao wakaniambia mara mwisho wakati niko Kenya, akanipigia akaniambia hivi bro, unajiita Enock Bella. Kwani usitoe hii Bella? Ukaitwa tu Enoki, labda Enoki Dibezi, hii ina sound poa, lakini Bella ziko nyingi sana Bella. Nikamwambia bro, ikifika time ya kuchange nitalichange, lakini sasa hivi tuache kwanza, wengi nitaumiza vichwa.
Mm.
Nitaumiza vichwa hivi vyenyewe ninavyovifanya bado havijasettle. Sasa nikiviongeza vingine bro, sitaumiza, nitawachanganya watu. Tusubiri.
The playlist.